Laki, kwanza naomba samahani. Mimi dada ameniagiza kwako. Yaani kiukweli yule kijana na dada hawana mahusiano kabisa. Zaidi ya hapo, yule kijana anahitaji msaada, amepoteza kumbukumbu zake. Kwa hiyo anachohitaji yeye ni kujijua yeye ni nani na ametoka wapi ili aweze kurudi kwao.
Mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana, ila kinachonichanganya kitu hicho kimoja. Kila ninapomkuta dada yako namkuta wapo wote wawili, alafu mimi nina moyo wangu umetokea kumpenda sana dada yako. Unajua naumia sana napokuwa nawakuta wote wawili. Kuna kitu katika nafsi yangu inajitengeneza kinaitwa wivu, na wivu ni kidonda. Ndio maana kuna watu wanakonda kwa ajili ya wivu. Ila anyway, sawa, mimi nimekuelewa, ila kwa nini anakuwa naye sana karibu? Mimi naumia katika moyo wangu.
Lakini sio hivyo unavyofikiria, na ninakuelewa vizuri sana, maana wewe ni mwanaume na mimi pia ni mwanaume. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mimi ningefikiria hivyo hivyo, lakini naomba nikutoe shaka, pale dada analolifanya ni maagizo aliyopewa na baba tu na sio kitu kingine kabisa.
Ah, kumbe hilo jukumu aliopewa na babako eh? Basi sawa, naomba basi hilo jukumu ulibebe wewe, ili mimi niendelee kuwa na dada yako kwa amani, kwa furaha kama zamani.
Lakini sio rahisi kama unavyofikiria, maana kwa mimi hapa siwezi kukiuka kabisa na maagizo aliyotoa baba.
Sasa wewe unataka nini eh? Nimeshakwambia kama unahitaji niwe na dada yako, kuwa karibu na yule kijana, nitakuwepo na dada yako, na kama huhitaji sitaweza kuwa na dada yako hata siku.
Yaani kuna watu wengine wagumu kweli kuelewa, hasa unamuelekeza vipi ili aweze kukuelewa.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo, lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza.
Naomba unisikilize. Hata akija kuongea na mimi haitosaidia chochote. Yaani at least angekuja kwenye kikao ningemwelewa. Lakini kwa hili mnatakiwa mjue, liwake jua, inyeshe mvua, Maxi ndio kila kitu na si Kiumbani.
Kigiza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Hi mom.
Max, hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini hukuja kwenye kikao cha bodi na aliyekuwa ulitakiwa uwepo? I'm talking to you.
Mama, mi sikuona umuhimu wa mimi kuwepo kwa sababu mamangu wewe ulikuwepo na wewe ndo mimi na mimi ndo wewe, ndo maana mimi nikaona sina umuhimu.
Hivi Max, unakisikia unachokiongea wewe? Hivi unajua ulikuwa una muhimu kiasi gani kwenye hicho kikao? Eh? Naomba unisikilize. Mapenzi ya mama na mtoto isifike sehemu tukashindwa kufanya kazi. Tambua mwanangu, tunafanya kazi na tunachokihitaji unakijua. Ni kwa nini hukuja? Alafu kingine unachotakiwa kujua, wewe ni Max na mimi ni Niri. Utofauti hapo upo. Umenielewa? So please, tafadhali naomba isijirudie tena.
Okay mom, I understand and I'm so sorry for that.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, ila unatakiwa kujua sisi ni wanajeshi Na tupo vitani. Siku zote ukienda vitani haturuhusiwi kukaa nyuma nyuma, ni lazima twende mbele kwa mbele. Nadhani umenielewa kijana wangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu, tunatafuta dola.
Sawa mama, mimi niko ndani.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa maadui kwa kitu kisicho na pumzi.
Baba, nakusikiliza.
Binti yangu mwema, hata sijui nianzie wapi, lakini kwa taarifa yako tu ni kwamba na vita kubwa sana kuhusu ofisi, na vita kubwa sana. Niko nimekaa hapa na tafakari na kufikiria, mwishoni nimefikia maamuzi ya kutaka kutoka tu nje ya nchi. Sijajua exactly ni nchi gani hasa ambayo nitakwenda, lakini nitakufahamisha. Ila nataka kwenda huko ili angalau upepo kwanza uweze kupita. Binti yangu.
Yaani ndio mmefikia huko. Sasa baba, hata si mara 10 tu achane na hiyo kampuni ya watu. Kwa sababu mimi baba ninachohofia nitakuja kukupoteza wewe. Yaani hiyo ndio hofu yangu kubwa baba yangu.
Ni kweli usemacho binti yangu, lakini usiwe na shaka. Usiwe na shaka, endelea kuniombea Mungu na kumbuka tu kwamba mimi nina dhamana kubwa sana kuhusu kampuni. Nitafurahi nikiacha mikononi mwa yule anayehusika, kwa kuiacha kila mtu anaiogelea tu. Sasa kabla ya kuondoka, mimi nitakukabidhi document zinazohusiana na ile ofisi, ili kwamba akitokea mtoto ambaye atataka kuuza kinyemela hivi akwame, ashindwe. Sawa binti yangu? Na document zingine ziko kwa rafiki yangu Bwana Momba, lakini usiwe na shaka na chochote kile kingine. Okay?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na ni kweli kitu baba, nitakuwa makini sana especially kwenye hizo document. Na sitokuangusha kabisa baba yangu. Cause furaha yako wewe ndo furaha yangu mimi.
Sawa binti yangu. Mungu akulinde sana binti yangu. Na tambua kwamba tutakuwa tunaendelea kuwasiliana kama kawaida.
Thank you daddy.
Dada, nimeenda kuongea na Lucky, lakini amenipa masharti. Anasema ili muweze kuendelea inatakiwa uachane na huyu kijana tuliomuokota, na kama ni msaada inatakiwa nimsaidie mimi.
Sasa tunafanyaje? Na unajua kabisa fika baba yetu alivyokuwa mkali, especially akikupa jambo lake ukashindwa kulitimiza kwa wakati.
Sasa tunafanyaje dada yangu? Maana ukiangalia kuhusu huyu kijana anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu.
Kumwacha huyu kijana itakuwa ni uongo mdogo wangu. Sasa naomba nikuagize tena kwa mara nyingine. Naomba ukaongee naye tena, nionane naye, afu kuhusu mengine niachie mimi.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Secret revenge. Secret revenge. Secret revenge. Secret revenge.
Secret Revenge. Secret Revenge.
Nisikilize dadangu, na samahani sana kwa kuingilia mambo yako, lakini ningependa nikwambie, mtu anayekupenda kwa dhati, anakupenda kutoka moyoni, hawezi kukutafutia sababu, na kitu chingine, hawezi kuyaona makosa yako. Na ukiona kabisa mtu anaanza kuyaona makosa yako na kujichukulia maamuzi, ujue kabisa upendo umeshaanza kuisha kwenye moyo wake. Na kitu kingine, yaweza kuwa kabisa Mwenyezi Mungu hajakupangia fungu lako kwake. Kwa hiyo sio kwamba nakufundisha ubaya na sio kwamba nakushauri kitu kibaya. Usilazimishe mapenzi.
Kaka sikiliza. Cha kwanza sihitaji hata ushauri wako kabisa, kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Unafikiria mimi ningekukaribisha katika maisha yangu haya yote angenitokea? Eh? Yaani sometimes mpaka najuta kwa nini umeingia kwenye maisha yangu. Yaani natamani yani ungeondoka kabisa ukaenda mbali na maisha yangu. Ulijua mimi na yule tumeongea nini? Ulijua tumepanga nini kwenye maisha yetu? Au unaongea tu usichokijua, yani unaongea tu unachojisikia?
Basi kama ni hivyo, Nifa, naomba unisamehe sana, na naomba unisamehe sana sana kwa kusababisha wewe matatizo, maana haikuwa lengo langu au haikuwa dhumuni yangu. Hata mimi namuomba Mungu sana aweze kunipa ufahamu na nijue mimi ni nani na nimefikaje huku. Ila Nifa, naomba unisamehe sana kwa kuyazungumza yote haya, na kama nitakuwa nimekukwaza.
Naomba unisamehe mimi kwa sababu sijaongea hivi kwa nia mbaya. Hii yote ni kwa sababu ya hasira na machungu nilikuwepo nayo. Naomba unisamehe mimi. Lakini pia naomba nikuahidi kitu. Naomba kukaa na wewe mpaka pale utakapokaa sawa.
Bwana Max, mliniambia kuwa nikimuoa Kipara nitapata mshahara mara mbili, lakini pia mtanipandisha cheo, ila mpaka sasa hakuna chochote kile ambacho mmekitimiza. Ni nini mpango wako mpaka sasa?
Bwana King, hebu acha tamaa. Jua kila kitu kinaenda kwa utaratibu wake. Kama pesa zako utapewa, pia na cheo unachokitaka utakipata. Ila kwa sasa sijawa rasmi. Nikiwa rasmi kila kitu kitaenda sawa.
Sasa unavyozungumza hivyo mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu wewe ndo CEO. Kila kitu kinatakiwa kiende kwenye mstari wake, maana wewe ndo msimamizi ambaye unajua utaratibu wote wa hii ofisi.
Ni sawa, ila kwa sasa sijawa rasmi. Nikiwa rasmi na wafukuza wote na kubaki na wafanyakazi wale ambao wanaenda na mimi.
Sawa, nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Hanifa mwanangu, nini kinaendelea? Mbona umepooza sana? Nini shida? Nauliza kwa sababu sijakuzoea hivi.
Hapana baba, mimi niko sawa. Laiti kama kungekuwa na tatizo ningekushirikisha babangu.
Basi sawa kama mna tatizo, ila nimeuliza kwa sababu kuna muda nimeona mkiwa na Laki mlikuwa katika hali ambayo yani ilinipa sintofahamu, kwa sababu niliona kama vile anaondoka nayo namzuia miguu, ila Kama mwenyewe unakiri kwamba hamna tatizo, basi la kwanza hilo. La pili, habari nilizozipata ni kwamba maombi yako yako tayari. Utakwenda kwa kaka yako uchukue gari uende, ila usimwache huyo kijana, inakupasa uende naye ili na yeye kidogo angalau akarefresh mind. Si unajua tena kukaa mahali pamoja unazoea kitu hiki, lakini akienda macho akiangalia angalia kidogo ubongo unarecover.
Sawa baba, limekwisha hilo. Niachie mimi.
Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Dunia haina huruma ila Mungu yupo. Nilipotea kwenye kiza ila mpaka sasa nipo.
Baba, nimekuja kusikiliza wito. Sijui kuna lipi jipya.
Sawa madam Mary, lakini niseme tu kwamba mimi nakosa kabisa kukuelewa na nina sababu ya kusema hivyo. Nimesikia umeitisha kikao cha wafanyakazi wote, unataka kumpandisha cheo Max, wakati unajua kwamba hii kampuni ina mshauri na mshauri wa kampuni ni mimi, na mimi sina taarifa yote ile rasmi.
Unajua nini? Hivi unajua kwa nini sijakushirikisha?
Sijui.
Vizuri. Sijakushirikisha kwa sababu sijataka ushauri wako. Nilikuwa nataka nijishauri mimi kama mimi, Mrs. Tano, na kuwa ndo mmiliki halali. Sasa sijui ulikuwa unatakaje.
Lukia, Lukia madam ni labda unajisahau. Sasa mimi nataka kukukumbusha kwamba kampuni hii ilianzishwa na wakati imeanzishwa na kuanza we haukuwepo.
Kwa hiyo
Tambua tu kwamba hii kampuni mimi naijua kindimbwi ndimbwi, in and out naifahamu. Sasa huwezi kunipeleka pembeni hivi bila kunishikia chochote kile, haiwezekani. Mimi ni mhusika mkuu hapa eh? Unafanya mambo gani?
kumbe.
Ah,
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini mzee? Kwa hiyo kwa sababu kampuni inaanzishwa mimi sikuwepo, ndio sababu ya kutokumiliki kampuni? Acha nikukumbushe kitu mzee wangu. Umeona nchi yetu hii? Nchi yetu ilikuwa ina baba wa taifa ambao ndio rais wa kwanza Tanzania, lakini kwa sasa ametangulia mbele za haki. Lakini baada ya yeye kutoka, wapo waliokuja wengi mpaka huyu wa sasa awamu ya sita, ambaye tena ni mama, tena ni mwanamke kama mimi, na anaendelesha gurudumu lake vizuri tu. Sasa sijui ulikuwa unasemaje babangu kwa hilo,
umesema kweli kwamba nchi yetu sasa ina uongozi wa awamu ya sita na ndio taratibu za uongozi, lakini hujasikia kwamba huyu rais wa awamu ya sita ambaye pia ni mwanamke kama wewe anafanya mambo ya ajabu ajabu, anajiamulia mwenyewe? Hapana, anawashauri na anapita njia zote zinazohitajika katika uongozi. Sio wewe unakurupuka tu kumuita mtu kutaka kumpa cheo bila mimi mshauri kuwa najua kitu kama hicho. Na nikwambie kitu kimoja, mimi hunitishi wala huniogopi chochote kile. Niko ngangali na nitafuata maadili yangu na nitafuata haki ya hii kampuni bila kusita chochote. Sasa kama unataka kuendelea na huo urubuni wako na kujidai mjeuri na kiburi, tutaona huko tunakokwenda. Na kuhakikishia hilo.
ila kumbuka mimi na dili na wanaofuata sheria. Wasiofuata sheria basi kwangu mimi itawakosti. Alafu kingine, wewe baba, nakuona una maneno sana. Sikutishe mzee wangu, ila hayo makelele yako basi utaenda kupiga makelele Huko mbele ya safari. Acha tuone.
Sawa, nimekuita kwa hilo tu. Kwa sintostajabu hata sasa ukainuka na kuondoka, potea mbali.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila
Mkuu, nadhani hili swala ni la kifamilia, kiundani siwezi kuliingilia, lakini likija kisheria zaidi na ushahidi wa kutosha nitadili naye.
Mr. Thomas, pesa zote ninazokulipa ina maana huwezi kunifanikishia hili swala? Are you serious?
Mkuu, sio kila sehemu pesa inatumika. Kuna wakati mwingine sheria inabidi ifuate mkondo wake.
Mr. Thomas, wewe wapi wewe? Eh? Hivi kati ya pesa na sheria kipi kina nguvu? Kipi kinaweza kuendesha maisha ya mwanadamu? Pesa ndio kila kitu. Okay, toka ofisini kwangu. Naona umeshindwa kufanya kazi yangu. Ondoka.
Mkuu, mbona kama hujapendezwa na majibu niliyokupa?
Sasa wewe mpelelezi wa aina gani ambayo unashindwa kuishika pesa kumaliza mambo yako? Wewe ufahamiani na watu? Nitaendaje kufurahi mimi, nitafurahiaje hili swala wakati naona adui yangu anashinda? Kweli wewe ni mtu gani ambaye unashindwa kuitengeneza pesa, unashindwa kuzungumza na watu? Naomba utoke ofisini kwangu, toka! Mwenda wazimu. Wewe askari gani? Wewe askari takataka eh? Wewe mtu gani unashindwa kuicontrol pesa? Unataka kula peke yako? Unataka nione mimi adui yangu anashinda? Sheria kitu gani? Walikuwapo wangapi wanasheria? Walikuwepo wangapi? Lakini pesa ndio kila kitu.
Kiukweli Tano alikuwa anampenda sana kijana wake Kiumbani, lakini tamaa za pesa ndio zimemfanya mtoto wake amepotea. Sasa sijui atakuwa mzima, sijui atakuwa amekufa. Angekuwepo angekuwa anaishi maisha mazuri sana. Sasa sijui nifanyeje. Kiukweli Kiumbani ananipatia mawazo sana, nashindwa nifanyeje.
Kubadilika, ndugu wanakuwa maadui kwa kitu kisicho na pumzi. Tulikuwa pamoja, sasa kila mtu kivyake, furaha imepotea.